Tunazidi kusonga mbele mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Leo tunaendelea na simulizi yetu hii hapa, Moyo Wangu Kiapo Changu, katika sehemu ya 11 na sehemu ya 12. Basi mpenzi msikilizaji, tujikumbushe wapi ambapo tulipokuwa tumepita kwenye ile sehemu ya 9 na ya 10. Tuliona pale ambapo Prince alikuwa ameshamuona pale Mr. Johnson baada ya Mr. Johnson kuja pale polini kumtafuta mtoto wake ambaye ni Princess. Sasa waliweza kukutana uso kwa uso, ila Mr. Johnson yeye alikuwa amfahamu Prince ni nani, lakini Prince aliweza kumtambua Mr. Johnson baada ya kuona ile alama ya nge kwenye mkono wake. Sasa mpenzi msikilizaji, wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea? Je, Prince atamfanya nini hapo Mr. Johnson, kwa sababu yeye ndio alikuwa mbaya wake? Basi kwa hiyo mpenzi msikilizaji, karibu sana kwenye sehemu hii hapa ya 11 na ya 12, tujue nini ambacho kiliendelea. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye ni mwandishi pamoja na msimuliaji wa simulizi hii ya Moyo Wangu Kiapo Changu. Nambari yangu ya simu 0716 61 62 79. Vile vile mpenzi msikilizaji, usiache hapo kusubscribe channel ya Simulizi Arena kama haujabonyeza neno subscribe, na usiache kucomment kwenye kipande hiki hapa cha 11 na 12. Comment chochote, unasikiliza simulizi kutokea wapi, na unaweza kutoa ushauri kwa wetu sisi hapa Simulizi Arena na tukaweza kusikiliza. Basi mpenzi msikilizaji, ni kukaribishe sana na usiache kumwalika mwenzako kusikiliza simulizi zetu. Karibu sana kwenye sehemu ya 11 na ya 12 simulizi Moyo Wangu Kiapo Changu. Sasa baada ya Prince kumwona pale Mr. Johnson pamoja na watu wake, aliuma meno yake na watu walikuwa wakimwangalia Prince kwa sababu hakuna aliyekuwa akifahamu nini ambacho kilikuwa kikiendelea kwa Prince. Hata Mr. Johnson mwenyewe alikuwa hajui kwamba yule mtu ambaye alikuwa amesimama pale na binti yake alikuwa ni kijana ambaye alikuwa amemuulia wazazi wake miaka mingi sana iliyopita. Basi Prince alimwachia pale Princess na kuanza kuvuta hatua kuelekea pale alipokuwa amesimama Mr. Johnson. Prince alikuwa akitetemeka kwa sababu ya hasira alizokuwa nazo. Umeua wazazi wangu, lazima nikuangamize leo, alizungumza Prince, na alikuwa akichomoa simu lake ambao lilikuwa pale kiunoni. Johnson alibaki tu ametumbua macho yake kumwangalia Prince ambaye alikuwa na hasira sana muda huo. Johnson alizidi kumwangalia Prince ambaye alionyesha kabisa kwamba alikuwa na masiara yoyote. Alikuwa akisogea pale alipokuwepo karibu yake na sura yake ilikuwa ikionyesha kabisa kwamba alikuwa amedhamiria kufanya kile kitu ambacho alichokuwa amekipanga. Sasa Johnson aliamua kuchomoa bastora yake baada ya kumuona Prince akimsogelea kwa karibu zaidi. Watu wengine walibaki tu wamepigwa na mshangao, sababu ilikuwa ni jambo gumu sana kwa watu hao wawili kufahamiana. Wewe ni nani? Aliuliza Mr. Johnson, na alikuwa akimwangalia Prince ambaye ndio alikuwa akisogea karibu yake. Utanijua tu mimi ni nani, Prince alizungumza na alikuwa akitaka kurusha simu lake lile, lakini kabla simu halijaruka pale, alishangaa akipigwa na kitu kizito kichwani. Prince alidondoka chini na alianza kugaragara pale huku akiugulia maumivu makali ambayo alikuwa akiyasikia. Kitendo cha kijana Johnson kumpiga Prince na kitu kizito kichwani kilisababisha kilio kikubwa sana kwa Princess ambaye kwa muda huo alikuwa pembeni akishuhudia vita kati ya baba yake pamoja na mpenzi wake. Kwa nini mnamuua Prince? Alizungumza Princess na alikuwa akimshambulia kwa makofi yule mtu ambaye alikuwa amempiga Prince.
Wewe mtoto una kichaa, mimi na huyu mbwa nani unampenda zaidi? Aliuliza Mr. Johnson alikuwa akimsogelea mwanae. Wewe ni baba yangu, lakini Prince ni kiapo changu, Princess alisema kwa kujiamini sana, lakini alijikuta akipokea kibao kikali cha uso kutoka kwa baba yake bila hata kumaliza kauli yake. Mkamateni mumweke kwenye gari, alizungumza Johnson na kuamuru vijana wake wamkamate Princess. Basi baada ya kumpakiza Princess pale kwenye gari, walitoa gari kwa haraka sana. Walikuwa wamemwacha pale Prince akiwa bado amelala pale chini. Prince alikuwa peke yake pale chini, alikuwa haelewi chochote sababu fahamu zilikuwa tayari zimeshapotea kutokana na kile kitu kizito alichokuwa amepigwa kichwani. Hakuweza kuchezesha kiungo chake katika mwili wake, kwani alikuwa ametulia tuli kama mtu aliyekuwa amekufa. Sasa kwa upande wa Mr. Johnson, baada ya kutoka pale msituni na mtoto wake akiwa na vijana wake, moja kwa moja Mr. Johnson waliweza kuelekea pale uwanja wa ndege kwa ajili ya kurudi Brazil, kwa sababu alikuwa tayari ameshakipata kile kitu alichokuwa kikitaka. Wale wenyeji wao waliweza kuwasindikiza mpaka airport kwa ajili ya kuchukua ndege kurudi nchini kwao, huku Princess akiwa na maumivu makali sana moyoni mwake. Princess hakujua nini hatima ya Prince pale porini. Daddy, I love Prince, alizungumza Princess na alikuwa akilia kwa kipindi hicho. Alishindwa kabisa kuzungumza neno lingine baada ya kuzungumza neno hilo. Si Johnson wala vijana wake waliokuwa wamezungumza jambo lingine. Wote walibaki kimya tu akimwangalia Princess na kumuona kama kichaa katika kundi la waelevu. Lakini kwa upande wa Johnson alionekana kwamba alikuwa ni mtu mwenye mawazo sana. Alikuwa aking'ata meno yake na vile vile kwa kikunja ngumi yake. Johnson alikuwa akijaribu kuvuta kumbukumbu ili aweze kujua kwamba yule kijana ni nani na kwa nini alikuwa akitaka kumdhuru. Lakini baada ya kufikiria kwa muda mrefu na bila kupata jibu lolote, Johnson aliamua kunyamaza kimya na kutupilia yale mawazo, kwani anataka kumuuliza Princess pindi atakapokuwa amefika pale nchini kwao. Basi ndege iliendelea kukata mawingu na kila mmoja alikuwa akipatwa na usingizi. Sasa Princess ambaye alionekana mara nyingi kuchoka, na yote ilisababishwa na uchovu aliokuwa nao. Basi baada ya masaa kadhaa ndege iliweza kutoka katika jiji la Rio de Janeiro, huku magari kadhaa ya kifahari yakiwa tayari kumpokea Johnson pamoja na watu wengine aliokuwa nao. Johnson na Princess waliingia kwenye gari moja na wale vijana wengine walipanda kwenye gari lingine. Safari ya kuelekea katika kasri ya Mr. Johnson iliweza kuanza, na moyoni Mr. Johnson alikuwa akifurahi sana baada ya kumpata binti yake. Lakini sio furaha peke yake, na vile vile Mr. Johnson alikuwa kama na mawazo hivi. Yule kijana alikuwa akitaka kumuua alikuwa ni nani? Kwa sababu kwenye kumbukumbu zake zote hazikuonyesha kwamba alikuwa na mtu mbaya katika nchi ya Tanzania. Mtu mbaya alikuwa amebaki alikuwa ni Mr. Ludovic pamoja na familia yake ambayo alikuwa ameiangamiza. Sasa huyo kijana ambaye ametokea kule porini na amevaa mavazi tena ya Kimasai na anataka kumwangamiza ni nani? Mr. Johnson alikuwa akiwaza sana. Basi safari iliweza kuendelea ambako alipokuwa amefika katika nyumba yake kubwa ya Mr. Johnson, na kila mmoja alikuwa akifurahi baada ya kumuona Princess akiwa ameshuka katika gari. Mama yake na Princess alionekana kufurahi kuliko watu wote, hasa baada ya kumuona binti yake tena akiwa amerudi salama nyumbani. Ila Princess hakuonyesha furaha yoyote hata alipokuwa amemwona mama yake, na hata mama yake alipokuwa amemkumbatia, Princess alionekana kuwa tofauti. Hali ya majonzi ilikuwa imezidi kutawala katika kichwa chake. Alikuwa amepoteza kitu cha muhimu sana katika maisha yake. Prince ndo alikuwa furaha yake. Prince.
Alikuwa ni kila kitu kwake. Mapenzi yote yalikuwa kwa Prince. Alitoa moyo wake kwa ajili ya Prince na alimkabidhi, kwani ndio kilikuwa kiapo chake. Mami, I want my prince, alizungumza Princess, na alikuwa akimaanisha kwamba alikuwa akimtaka prince wake. Who's Prince? Aliuliza mama yake, na alikuwa akimaanisha kwamba huyo prince ni nani. Mama, Prince ndo kila kitu kwangu. Baba na watu wake wamemuua Prince bila hatia yoyote, alizungumza Princess, na alikuwa akiongea kwa uchungu sana. Ila mama yake hakutaka kuongea neno lingine zaidi ya kumwangalia binti yake na kumkumbatia. Princess hakuishia hapo kulia. Kila alipokuwa akimkumbuka Prince ambaye alikuwa amemwacha kwenye matatizo makubwa pale msituni, na ikujulikana kwamba Prince alikuwa ni mzima au alikuwa amekufa. Sasa tutoke kwa msichana mrembo Princess. Turudi kule katika nchi ya Tanzania, katika hifadhi ya Ngorongoro. Na sasa ilikuwa ni majira ya usiku. Tunamwona kijana wa Kimasai akiwa amelala chini. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni Prince. Sasa Prince baada ya kupigwa na baridi kali alianza kupepesa macho yake kwa tabu sana, na alikuwa akijitahidi kuyafungua. Alijitahidi sana mpaka akaweza kuyafungua macho yake, na ndipo alipoweza kukuta giza lililokuwa limesababisha asiweze kuona vizuri. Prince alijikuta akikaza macho yake, lakini bado alishindwa kuona vizuri. Hiyo ilitokana na giza ambalo lilikuwa mbele yake. Basi Prince alianza kujikokota pale taratibu ili aweze kusimama. Kutokana na ushupavu aliokuwa nao Prince, aliweza kusimama na kuanza safari ya kuelekea kijijini kwao. Japo Prince alitembea kwa shida, lakini hakutaka kabisa kukata tamaa, kwani alijua ni jinsi gani hifadhi hiyo ilikuwa na wanyama wakali. Prince alijikongoja mpaka alipokuwa amefika pale kijijini kwao. Kila mmoja alikuwa akimshangaa Prince kwa hali aliyokuwa nayo, na wengine walikuwa wakimshangaa Prince kwa nini amerudi peke yake na wakati alitoka hapo kwa ajili ya kwenda kumfuata Princess. Prince aliamua kuelezea kila kitu ambacho kilikuwa kimemtokea kule msituni, kwani kumbukumbu alikuwa nayo vizuri. Watakuwa wamekwenda Dar es Salaam wao, alisema kijana mmoja wa Kimasai baada ya Prince kumaliza kuelezea nini ambacho kilikuwa kimemkuta. Nitafikaje Dar es Salaam? Aliuliza Prince. Mimi kesho kutwa naelekea huko. Tutaenda wote rafiki, alisema yule kijana na kumfanya Prince aweze kuacha tabasamu hafifu. Basi baada ya siku mbili, Prince na kijana mwingine wa Kimasai walikuwa ndani ya basi kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kumfuata Princess ambaye inasemekana kwamba alikuwa ameelekea huko na wazazi wake. Lakini Prince hakujua kwamba Princess alikuwa amesharudi katika nchi yao. Yeye alijua kwamba pindi atakapokuwa amefika pale Dar es Salaam, basi anaweza kumuona Princess ambaye ni kipenzi cha roho yake. Vile vile kulipiza kisasi kwa Mr. Johnson. Rafiki, Dar es Salaam ni jiji kubwa sana. Mimi nimekaa pale kwa siku nyingi na kazi yangu kubwa ni ulinzi huku nikisuka watu, alizungumza yule kijana ambaye alikuwa na Prince na muda huo alikuwa kwenye basi. Na mimi nitafanya kazi hiyo hiyo, alizungumza Prince. Basi safari ya kuelekea Dar es Salaam ilichukua masaa mengi sana na kumfanya Prince achoke, kwa sababu yeye alidhani kwamba Dar es Salaam palikuwa ni karibu tu. Lakini kutokana na dhoruba ambazo walizokuwa wakikutana nazo njiani, waliweza kufika Dar es Salaam usiku. Na bila kupoteza muda, Prince pamoja na yule kijana mwingine walianza safari ya kuelekea katika nyumba ambayo alikuwa akilinda yule kijana. Rafiki, mimi nalinda hapa, alisema yule kijana na kugonga geti pale ili liweze kufunguliwa.
Geti lilifunguliwa na aliyekuja kufungua pale alikuwa ni mlinzi mwingine. Basi Prince na kijana yule waliweza kuingia pale ndani na moja kwa moja walielekea kupumzika ili kesho yake waweze kuanza majukumu mengine. Kwa upande wa Prince, yani ilikuwa ni kama mara yake ya kwanza tuseme, kwa sababu alikuwa ametoka katika jiji la Dar es Salaam, na yeye mwenyewe hajui kwamba hapo ndipo palikuwa maeneo, yani Dar es Salaam ndio jiji ambalo alikuwa ametoka. Yani Prince alikuwa hajui, kwa hiyo chochote alichokuwa kikiona pale kilikuwa ni kigeni, kwa sababu muda mwingi alikuwa ameishi kule katika jamii ya Kimasai. Na kiukweli alijikuta akishangaa sana mazingira ya ile nyumba, ilionekana kuwa nzuri sana, tofauti kabisa na mazingira ambayo aliyokuwa ametoka. Basi asubuhi na mapema Prince pamoja na wale wengine waliamka pale na kuanza kudiskasi ili wajue ni jinsi gani wataweza kumsaidia Prince apate kibarua sehemu nyingine. Nimekumbuka kuna nyumba ya jirani hapa wanahitaji mlinzi, alisema yule Masai mwingine ambaye alikuwa amemkuta pale. Basi fanya tumpeleke, alizungumza yule Masai mwingine ambaye alikuwa ni ndugu yake na Prince. Basi walivuta muda kidogo, kisha wakaelekea kwenye hiyo nyumba ambayo ilikuwa ikihitaji mlinzi wa Kimasai. Baada ya majadiliano ya muda mrefu na mwenye nyumba walikubaliana kwamba Prince aweze kuanza kazi pale. Lakini mpaka muda huo akili ya Prince bado ilikuwa ikimuwaza Princess, na yeye ndio alikuwa chanzo cha Prince kufika katika jiji la Dar es Salaam. Lazima nimtafute Princess, lazima, alijisemea Prince. Basi siku zilizidi kukatika na Prince alikuwa akionyesha nidhamu ya hali ya juu kwenye ile kazi yake aliyokuwa akifanya. Kwa nidhamu ambayo pamoja na uchapakazi aliokuwa nao Prince, kila mmoja kwenye nyumba ile alikuwa akimpenda na kumchukulia kwamba sio mlinzi tena, bali alikuwa ni kama mtu katika familia yao. Kijana mdogo ambaye alikuwa akimiliki nyumba hiyo alionekana kuvutiwa sana na stori za Prince, kwani siku ambazo alizokuwa aende kazini basi alikuwa akizitumia kukaa na Prince pale kuongea mawili matatu. Kama tunavyojua kwamba watu ambao wameishi sana katika mazingira ya mjini, na wewe ukaja na stori zako za kutokea kule bushi interior, tunapokuambia interior kweli kweli, kidogo mara nyingi wanapenda kuzisikiliza. Ndio maana bosi huyu alikuwa akipenda sana kuzisikiliza simulizi ambazo alizokuwa akihadisiwa pale na Prince. Prince alitengeneza mazingira mazuri sana kwa bosi wake, lakini kitu ambacho kilikuwa kikimuumiza sana Prince ni kuto kumuona mpenzi wake ambaye ni Princess. Na Prince alishaanza kuamini kwamba huenda Princess atakuwa amesharudi katika nchi yao. Sasa Prince alishaanza kumsahau kabisa Princess, kwani alikuwa akiwaza hataweza kufika katika nchi ya Brazil. Lakini siku moja Prince alipokuwa katika sebule ya nyumba hiyo, baada ya kuitwa pale na baba mwenye nyumba, macho yake yalikodolea TV na kuona kitu ambacho kilimfanya tabasamu, kwani kilikuwa kinamuhusu moja kwa moja. Lilikuwa ni tangazo ambalo lilikuwa linahusu mashindano ya Olimpiki yalikuwa yakikutanisha mataifa yote duniani. Mashindano hayo yalikuwa yakifanyika katika nchi ya Brazil miaka miwili baadaye. Kwa hiyo serikali ya Tanzania iliamua kuwatangazia wananchi wake ili kama kuna mtu mwenye kipaji basi aweze kujitokeza kwa ajili ya mchujo. Mchezo uliokuwa umepewa nafasi kubwa ulikuwa ni mchezo wa riadha, kwani upande wa mipira ya miguu tayari nafasi zilikuwa zimeshajaa. Sasa Prince alipokuwa ameona tangazo hilo, alijikuta akifurahi sana na kufanya kila mtu pale sebuleni amshangae sana, kwani yeye ndio alionekana kuwa makini sana na tangazo lile. Prince alianza kuvuta kumbukumbu zake kwa msichana mrembo Princess na kujikuta akiwa na hamu sana ya kwenda nchini Brazil ili akamuone msichana huyo. Na vile vile Prince alikuwa akitaka kwenda Brazil kwa ajili ya kwenda kufanya malipizi, yani kulipa kisasi kwa wazazi wake. Kama uwezo wa kukimbia Prince alikuwa nao kutokana na shughuli nyingi za kijijini pale zilikuwa zikihitaji kukimbia. Si unajua kule hakuna magari magari hivi, ni mwendo wa spidi tu.
Unakimbiza ng'ombe, unakimbiza mbuzi, unakimbiza sijui kila kitu unakimbiza wewe. Na hata kukutana na simba basi inabidi ukimbie. Kwa hiyo shughuli alizokuwa nazo Prince alizokuwa akizifanya zile, alijiamini kabisa kwamba anaweza kufanya kitu kwa ajili ya kuelekea huko nchini Brazil. Nahitaji kwenda Brazil. Nahitaji kwenda huko, alizungumza Prince kwa nguvu na kufanya kila mtu amshangae pale katika nyumba ile, kwa sababu Prince alionekana kwamba hakuwa na mzaha wakati anazungumza maneno hayo. Sasa mpenzi msikilizaji, unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea? Prince anataka kwenda Brazil kwenda kumuona mpenzi wake ambaye ni Princess na vile vile kulipiza kisasi. Je, nini kitaendelea? Hapa ni mwisho wa sehemu ya 11, basi tuendelee na sehemu ya 12. Ni kukumbusha kwamba usiache kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye chaneli yetu hapa ya Simulizi Arena na kwenye kila kipande ambacho unasikiliza. Vile vile si mbaya kama ukimshirikisha mwenzako kwamba kuna simulizi nzuri ambazo zinaendelea hapa ndani ya chaneli yetu ya Simulizi Arena. Basi mpenzi msikilizaji, tuendelee na sehemu ya 12 ya simulizi yetu Moyo Wangu Kiapo Changu. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nakuletea simulizi kwa njia ya sauti na vile vile mwandishi ni mimi hapa Victor Dismas Manda. Karibu sana kwa ajili ya sehemu ya 12. Basi baada ya Prince kuzungumza kauli ile, kiukweli kila mmoja alikuwa akimshangaa sana Prince na wengine walikuwa akicheka pale. Ilikuwa kama kituko kingine kutokea kwa Prince. Lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kusogea, Prince alionekana kuwa kimya sana na kufanya kila mmoja aache kucheka pale, kwa sababu Prince alionyesha kwamba kama yupo serious sana na kile kitu ambacho alichokuwa amekisema. Basi baba mwenye nyumba baada ya kumwona kwamba Prince yupo kimya kama sio siku nyingine vile, aliamua kumuuliza swali. Prince, unataka kwenda Brazil kufanya kitu gani? Nahitaji kwenda kushindana, alisema Prince kwa kujiamini. Sasa Prince, utashindana kwenye mchezo gani sasa? Aliuliza baba mwenye nyumba. Natamani nikashindane kwenye mchezo wa kukimbia, sababu ndio ninauweza, alisema Prince. Makubwa. Ngoja tuone, alidakia mama mwenye nyumba, na alikuwa akicheka kwa sababu kile kitu ambacho alichokuwa akizungumza Prince kilikuwa kama ni ndoto hivi. Sasa Prince, utafanyaje mpaka upate nafasi ya kwenda huko wakati hujui hata pa kuanzia? Bosi wake alimuuliza. Bosi, mimi nakutegemea wewe unifanyie mpango mpaka nipate nafasi ya kwenda huko, alisema Prince, na alikuwa akimwangalia bosi wake. Inabidi basi nitafute wahusika wa mambo hayo kisha niongee naye. Alafu sema li swali ni la kushtukiza, lakini hakuna shida. Ila hujaniambia madhumuni yako ya kushindana, aliuliza baba mwenye nyumba. Bosi, mimi napenda sana michezo na dhumuni langu ni kuitangaza nchi yangu kimataifa. Ujue nilipotoka sikupata sana nafasi ya kuonyesha kipaji changu cha kukimbia, ila hilo ndo dhumuni langu, alisema Prince, na kufanya kila mmoja mshangae kwa sababu kiukweli Prince alikuwa akiongea tofauti kabisa, na hasa pale alipokuwa akizungumza vitu vya msingi. Basi baada ya kugundua nia ya Prince kwamba ilikuwa ikitoka moyoni, Mr. Julius Shedrack Talimu ambaye ni bosi wake na Prince alianza michakato ya kuongea na wahusika wa mashindano yale. Mashindano yale yalikuwa yakianzia katika Ngazi ya jimbo, kisha inafuata ngazi ya wilaya, alafu inafuata ngazi ya mkoa na mwisho kabisa na kwenda katika ngazi ya taifa. Wale ambao watafanikiwa kushinda katika ngazi ya taifa ndio ambao watachaguliwa kuelekea nchini Brazil kwa ajili ya kwenda kuwakilisha nchi ya Tanzania. Basi baada ya siku kadhaa, Prince alifuatwa pale getini na yule baba mwenye nyumba ili aweze kumpasha habari juu ya mchakato ulivyokuwa ukiendelea. Prince baada ya kumuona baba mwenye nyumba pale alimfuata, na Prince alikuwa akitabasamu kwa sababu alikuwa akijua labda huenda ile ishu yake ilikuwa vizuri. Kwa hiyo alimfuata pale, lakini Prince hakujua baba mwenye nyumba alikuwa akitaka kumueleza kitu gani. Mbona unatabasamu? Aliuliza Mr. Julius. Nimefurahi bosi, najua taarifa itakuwa nzuri, alisema Prince. Hapana Prince, nahisi mambo ni magumu, yaani kufanikiwa naona kabisa sio rahisi, alisema Mr. Julius. Unaweza kunipatia cheti chako cha kuzaliwa sababu anakihitaji, alizungumza Mr. Julius na kumfanya Prince kidogo akose raha kwa sababu alinamisha kichwa chake chini. Hapana bosi, mimi sina cheti cha kuzaliwa, alisema Prince. Basi nifuate ndani, alizungumza Mr. Julius kisha akaingia ndani. Basi walipoingia pale sebuleni walikuta watu wengine wakiwa wanaendelea pale kutazama televisheni. Prince na bosi wake walikaa kwenye sofa moja huku bosi wake akiwa kama na mawazo mengi sana hivi kichwani mwake. Prince, najua cheti cha kuzaliwa hauna kwa sababu ninyi Wamasai mkizaliwa kule kijijini huwa hamjishughulishi sana kwenda hospitali. Na hata wazazi wenu wakiwa wajawazito huwa hawaendi hospitali. Hapo nahisi hata umri wako haufahamu. Ila nataka tufanye mchakato, tutengeneze cheti cha kuzaliwa. Sasa nikikuuliza maswali yangu, sijui kama utaweza kunijibu, alizungumza Mr. Julius kwa muda kisha akamuuliza swali Prince. Naweza nikajibu bosi, alijibu Prince kwa lafudhi yake Kimasai. Hilo jina la Prince ndio jina lako halisi? Aliuliza Mr. Julius. Ndio bosi, alijibu Prince. Una jina kama la ndugu yangu aliyepotea kwenye mazingira kutatanisha, alisema Mr. Julius na alikuwa akitabasamu. Okay, Prince, baba yako anaitwa nani? Aliuliza Mr. Julius na kumfanya Prince aanze kuvuta kumbukumbu ndefu ili akumbuke jina la baba yake. Alijitahidi sana kuvuta kumbukumbu ili akumbuke jina la baba yake, lakini kumbukumbu zilikuwa zikigoma. Prince aliyafumba macho yake na kurudisha kumbukumbu ya miaka 20 nyuma. Taratibu alianza kukumbuka jina la baba yake, japo ilikuwa ni kwa shida sana. Baba yangu ni Ludoviki, alisema Prince. Anaitwa Ludoviki. Ludoviki nani? Aliuliza yule bosi, na alikuwa akiandika yale maelezo ya Prince kwenye dayari yake. Anaitwa Ludoviki Tarimo, alizungumza Prince na kumfanya Mr. Julius pamoja na mke wake washtuke kwa sababu lile jina alikuwa geni kwao. Baba yako anaitwa nani? Mr. Julius aliweza kumuuliza Prince kwa mara nyingine tena. Ludoviki Tarimo, Prince alisema. Baba yako kwa sasa yupo wapi? Aliuliza Mr. Julius.
Baba yangu alishafariki miaka mingi iliyopita. Baada ya Prince aliongea, lakini alijikuta kikatisha na alimwangalia bosi wake. Kiukweli bosi wa Prince hakutaka kabisa kuamini yale maneno ambayo aliyokuwa amesikia kutokea kwa Prince, ambaye alikuwa makini sana kuelezea. Prince yeye alikatisha kuzungumza ile kauli ya kusema kwamba baba yake alikuwa ameuawa, na alikuwa hapendi kumwambia kila mtu kwa sababu alikuwa akihisi labda wanaweza kukatisha ile mipango yake ya kuelekea kule nchini Brazil kwenda kumtafuta mbaya wake. Prince, unamfahamu Mr. Shedrack Tarimo? Aliuliza Mr. Julius, na alikuwa akitetemeka kweli kweli, yani kama alikuwa ametawaliwa na hofu hivi. Ndiyo namfahamu, Prince alisema na kumfanya Julius pamoja na mkewe waanze kutokwa na machozi bila ya Prince kuelewa chochote. Prince, wewe ni mdogo wangu, alisema Mr. Julius na kumfanya Prince apigwe na bumbuazi kwa sababu alikuwa haelewi kitu gani bosi wake anamaanisha. Sikuelewi bosi, Prince aliuliza, na alikuwa yani bado haelewi. Bosi alikuwa amesema kwamba yeye ni mdogo wake kivipi? Prince, Mr. Ludovick Tarimo mimi hapa ni baba yangu mkubwa ambaye aliuawa na kukatwa kichwa. Mtoto wake ambaye ni wewe hapo ulipigwa risasi na kupoteza fahamu, hasa baada ya kugongeshwa ukutani. Ulipokuja kuzinduka haukuwa na akili timamu na tatizo ambalo limekutesa kwa muda mrefu sana. Baba yangu pamoja na mke wake ambaye mama yangu ndio ambao walikuwa nakushughulikia wewe hapo, alizungumza Mr. Julius, kisha akameza mate kidogo na kuendelea. Baada ya kipindi fulani waliamua kukupeleka mkoani Tanga kwa mzee mmoja anayejulikana kwa jina la Mzee Mdoe kwa ajili ya kupata tiba ya asili ambayo ingeweza kubadilisha hali yako. Mr. Shedrack pamoja na mke wake walirejea Dar es Salaam baada ya kukabidhi pale nyumbani kwa Mzee Mdoe. Lakini baada ya siku kadhaa walipanga tena kurejea hapo mkoani Tanga kwa ajili ya kuja kuangalia hali yako inaendeleaje. Ila kabla hajafika walipatwa na ajali ambayo ilisababisha vifo vya wazazi wangu wote wawili. Mimi kwa kipindi hicho nilikuwa Moshi kwa bibi. Ya, hivyo ndio ilivyokuwa Prince. Kwa hiyo wewe hapo ni ndugu yangu, wewe ni mdogo wangu, alisema Mr. Julius, na machozi alikuwa akimtoka. Kiukweli mpenzi msikilizaji, Prince alikuwa haelewi chochote. Alijikuta kama amepigwa na bumbuazi hivi ambalo lilimfanya atoe macho yake kama zezeta. Ina maana wewe ni kaka yangu Julius? Prince alimuuliza Mr. Julius. Ndiyo, mimi ni mtoto wa baba yako mdogo, na hii nyumba unayoiona hapa ni nyumba yako. Sisi tuliamua kuhamia hapa na kuipangisha nyumba ya marehemu baba yangu, alisema Mr. Julius na kumkumbatia Prince. Kwa hiyo mimi sio Mmasai? Prince aliuliza. Hapana, wewe ni Mchaga, alisema Mr. Julius. Naomba unipeleke kwenye makaburi ya wazazi wangu, naomba unipeleke, alisema Prince. Basi siku kadhaa ziliweza kupita na safari ya kuelekea Moshi iliweza kuanza kwa ajili ya kwenda pale kuiona makaburi ya wazazi wake. Kichwani mwa Prince bado alikuwa amini kama ile ilikuwa ni kweli ama ilikuwa ni ndoto, na muda wote yeye alikuwa kimya tu mpaka pale alipokuwa amefika mkoani Kilimanjaro. Ila kabla hajafika pale, Prince aliweza kumwambia Mr. Julius Yana aliweza kumpa angalizo Mr. Julius pindi atakapokuwa amefika pale kijijini. Tafadhali naomba usinitaje mimi ni nani, sababu unaweza kukatisha safari yangu ya kuelekea Brazil. Na kuomba, sitaki mtu yoyote afahamu mimi ni nani, alizungumza Prince. Kwa nini unasema hivyo? Usijali, nitakwambia. Basi baada ya mazungumzo waliweza kufika pale kijijini na kukuta ndugu zao wakiwa na mishemishe nyingine. Walikaribishwa pale kwenye viti na kupewa mbege kidogo, sinajua tena mambo ya uchagani, mbege kidogo, nyama kwa wingi. Na baada ya kunywa mbege hizo, basi walianza kuongea mambo mawili matatu, huko kila mtu akimwangalia Prince kwa sababu hakuna ambaye alikuwa akimfahamu, ila wengi walikuwa wamemfananisha na marehemu Mr. Ludovic kwa sababu alikuwa amefanana kidogo. Basi baada ya muda kidogo watu wote waliweza kugeuka pale baada ya kumwona bibi mmoja hivi akitokea ndani. Kila mtu alishangaa sana kumwona bibi huyo, kwa sababu tangu amefiwa na mwanae alikuwa hawezi kufanya chochote, na hata kutembea ama kuongea ilikuwa shida kwake. Yule bibi alikuwa ndiye mama yake Mr. Ludovic Tarimo ambaye ni baba yake mzazi na Prince. Inasemekana kwamba baada ya kupokea taarifa kutokea kule mjini kwamba mwanaye alikuwa ameshapoteza maisha, hali yake ilibadilika sana na kujikuta akiwa kama mlemavu wa moja kwa moja. Lakini kwa siku hiyo aliweza kusimama na yalikuwa ni maajabu. Aliweza kusimama mwenyewe na kutembea mwenyewe, jambo ambalo kila mmoja alikuwa amemkazia macho bibi yule, kwa sababu hakuna alikuwa akitegemea kumuona bibi huyo akitoka nje. Basi yule bibi alimkazia macho Prince huku akimsogelea na kumshika begani bila hata kuogopa. Wewe ni damu yangu, wewe ni damu yangu, alizungumza yule bibi kizee na kumfanya kila mtu amshangae. Sasa unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea kwa kijana wetu Prince? Kumbe Prince na ndugu zake. Prince ameweza kufahamiana na familia yake. Sasa unahisi nini kitaendelea? Na hapo tumeona kwamba Mr. Julius ametokea kabisa kumsaidia Prince ili aweze kuelekea nchini Brazil. Je, Prince ataweza kuelekea nchini Brazil kwa ajili ya kwenda kuonana na msichana mrembo Princess? Sasa mpenzi msikilizaji, nini kitaendelea hapo baada ya huyo bibi kumwambia Prince kwamba yeye ni damu yake? Basi tukutane tena katika sehemu ambayo inayofuata, yani sehemu ya 13 na sehemu ya 14. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nimekuletea simulizi kwa njia ya sauti, na vile vile mwandishi ni mimi mwenyewe Victor Dismas Manda. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Unaweza kunitafuta kwa ajili ya mawasiliano, ushauri na vitu vingine vingi. Kwa hiyo usisite kunitafuta kwenye nambari hiyo 0716 61 62 79. Usiache vile vile kusubscribe channel ya Simulizi Arena, kulike, kukomenti pamoja na kumshirikisha mwenzako naye aje kusikiliza simulizi kutokea hapa Simulizi Arena. Basi mpenzi msikilizaji, mimi nisiwe na mengi ya kuzungumza zaidi ya kukwambia kwamba siku njema, tukutane tena katika sehemu inayofuata. Bye bye.